Naitwa ANOLD EMMANUEL PETER, ni naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ninao furaha kubwa sana kujumuika na jumuiya hii ambayo ipo hapa leo katika ufunguzi wa vijana wetu ambao wanakuja kuangalia fursa mbalimbali za kielimu katika nchi ya India. Kwanza nianze kwa kuipongeza sana serikali ya India kwa kuona pia vijana wetu waweze kupata fursa za kusoma katika nchi yao. Nimefurahi sana kujumuika na balozi wa India asubuhi ya leo katika ufunguzi huu. Jambo hili ni la kimsingi sana katika taifa letu. Kwa misingi kwanza ya kidiplomasia, napongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya India kwa kuona na kuruhusu fursa hii iweze kufanyika hapa. Hivi sasa unavyoona ni wanafunzi mbalimbali wanaangalia fursa za kielimu katika vyuo ambavyo vilivyopo nchini India, ambapo pia kuna nafasi za scholarships ambazo wanafunzi wetu pia watapata fursa ya kuweza kusoma. Tukumbuke pia elimu ndiyo mkombozi wa pekee wa raia wetu wa Tanzania. Ili aweze kujikomboa kwa maeneo mbalimbali lazima apate fursa ya elimu. Lakini tukumbuke pia elimu pia ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuleta tu fursa hizi, wanafunzi wetu pia wanapata fursa za kwenda kusoma katika nchi ya India. Hivyo ilani kwanza imetekelezwa, lakini wananchi wametendewa haki kwa wanafunzi kuweza kupata fursa mbalimbali za wao kuweza kwenda kusoma nje. Kwa napongeza sana jambo hili, na jambo hili lizidi kuendelea ili wanafunzi wetu wapate elimu iliyo bora na si bora elimu. Kwa nampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu ni harakati zake za kuboresha diplomasia katika nchi yetu ya Tanzania ambazo zinafanikisha hili. Asingekuwa na maboresho ya demokrasia katika nchi yetu, manake kusingekuwa na fursa kama hizi ambazo zinaweza kutokea katika nchi za nje. Kwa napongeza sana serikali, napongeza sana serikali ya India pia kwa uamuzi huu wa busara wa kuwawezesha wanafunzi wetu kupata fursa za kuweza kusoma India.